Kwanza UDA pa katika negotiation tunataka wapwani wakuwe pale.
Idara ya mahakama katika kaunti ya Trans Nzoia imefichua kuwa kuwepo kwa mashamba mengi ya idara za serikali katika kaunti hiyo kumechangia mizozo mingi ya ardhi ikiwemo unyakuzi wa ardhi. Hakimu wa mahakama ya ardhi na mazingira Christopher Nzili amekariri kuwa kesi nyingi za utata wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia zinahusu mvutano kati ya umma na idara za serikali na kwamba hadi sasa tayari maamuzi ya mahakama kuhusu baadhi ya kesi zimesaidia kuokoa mali ya umma. Vilevile, Hakimu Nzili amehoji kuwa kwa mwaka mmoja tu uliopita, yani 2025, walishughulikia kesi 100 kuhusu mizozo mbalimbali ya ardhi kufuatia ushirikiano bora na washikadau wengine wa mahakama. Kulingana naye, uvumbuzi ama uzinduzi kumradhi wa mpango mbadala wa kusuluhisha kesi nje ya mahakama umesaidia pakubwa kuziba pengo na kuwaondolea majaji mirundiko ya kesi.
We've been able, that four of them, we've been able, I think 17 have been resolved, because mediation is part of means which we are using to reduce case backlog. Because statistics now show that only 16, about 16% of Kenyans, all litigants, handle their cases formally through the judiciary. Almost 84% of disputes are handled outside the court, in court. A lot of people do not know the procedures. We have unrepresented litigants, yeah, who don't meet the timelines. And then another cause of a case backlog is the court personnel. Like I've told you, I'm covering 3 counties because we have shortage of ELC judges. Been able, we will share the data with you, to beat the national average, which is 104% case clearance rate. We are at 155%. We have 186 cases which are now pending here.